Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sara Sarafina. Wanamuita Sara nenda kamwambie Sara Dava King. Haya bwana, kuna picha zake hapa kama tatu ambazo kaweza kuziposti na mimi nikasema si mbaya. Hebu acha nikusogezee mwana Together uweze kumuona huyu mrembo. Mrembo bwana ameweka makeup na makeup imetulia kweli kweli. Ametia makeup na makeup imekaa mahara pake kama ambavyo unamuona. Tia makeup na makeup imekaa mahara pake. Sara ni mzuri kweli kweli. Hapa yuko anakula hii ngoma.
Yako.
Haya bwana.
Wazazi wangu wamekusifia sana
Anasema wazazi wangu wamekusifia sana
kwa tabia yako,
kwa tabia yako uliyonayo. Tali.
sura yako ya upole
Wanasema sura yako ya upole
inanivutia,
inanivutia kweli kweli. Na Sara wanasema ni mpole mno.
shepu twiga mwenda pole
Wanasema shepu twiga mwenda pole. Sema nakwambia kwamba Sara anazeka na shepu yake ambayo alikuwa nayo toka utotoni mwake, ambayo Diamond Platnumz ilikuwa inamliza kweli kweli.
najivunia, Peane
Sara ndo anazeka nayo.
mapenzi iwe
Anazeka na shepu yake.
chome, na kama namba waisome,
Haya. Wanasema ni kama namba waisome,
hata tukigombana
na hata kama tukigombana
wasione,
wasiweze kuona chochote kile,
washike jembe
wakashike jembe wakalime.
wakalime.
Tali anasema natamba kweli kweli. Haya, komenti za watu ni nyingi mno. Huyu akaja akasema wanadamu hawana jema, makeup mnamsema, bila makeup mnamsema. Anyway, ni mrembo, ni mrembo tu. Sara akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba achana nao hao, hata sijali mwenzio anafanya ninachokitaka. Naona bwana. Kwa hivyo Sara anasema kwamba yeye bwana hata kama mumseme vipi, ila yeye anafanya kila ambacho yeye anakitaka. Wanadamu hata wamuumize kichwa kabisa. Na of course kikaa ukafuatilia watu, kikaa ukafuatilia mtu anasema nini, ni utachoka tu akili yako. Kwa hivyo ni bora ufanye kile ambacho unakiona wewe ni kizuri kwako, na usifuatilie watu wanasema nini. Mwingine pia akaja akasema, akaweka emoji ya love, anajiita Jamila Bongo TZ. Sara akamwekea emoji ya love pia. Kwa sababu kwamba Sara una uzuri wa asili, hebu achana na hayo madudu usoni. Kwa hivyo maana yake huyu hapa anamwambia kwamba Sara bwana, kitu ambacho amekiweka usoni hata kilikuwa hakina haja ya kukiweka kwa sababu ana uzuri wa asili. Ndo nasikia kwamba uzuri kakupa mama, hauna haja makeup wala lipstick wala wanja. We uzuri kakupa mama, so tamba nao. So huyu hapa anamwambia kwamba Sara, hauna haja kuweka hayo mavitu vitu usoni, kwa sababu uko na uzuri wa asili. Uko na uzuri ambao mama kakupa. Haya. Mwingine pia akaja akasema ulikuwa mzuri tu hata bila hayo mambo ya ma-editing. Tulikufahamu ulivyo halisi. Sasa huyu wa sasa tunamjua ni feki feki tu. Anasema you are so beautiful bila haya yote, jikubali jinsi ambavyo ulivyo. Manake watu ni wengi kweli kweli ambao wanamwambia hivyo Sara. Kwa sababu kwamba Sara wewe ni mzuri tu wewe. Kwamba Sara wewe ni mzuri tu, anasema kwamba uzidi kuwa hivyo hivyo na hekima mingi mingi. Mwingine pia akaja akasema wewe ni mrembo sana bila editing. Ni kiboko. Kwa sababu kwamba dada Sara wewe ni mzuri sana sana sana. Anasema Domo huyu ndio mwanamke wako ambaye ulimpenda. Domo, kwamba Domo huyu ndio mwanamke wako ambaye alikupenda Domo ukiwa kinyago cha mpapule, lakini akakupenda kwa dhati. Okay. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Mungu nisamee, sijui kwa nini nilitaka kucomment ujinga ila nimejishtukia, haina shida. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Sara, Diamond Platnumz kawezesha ise. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Sara kama Sara, Sara kamwambie hapo Diamond Platnumz alikuwa amedumbukia kweli. Ash. Mwingine pia akaja akasema kwamba penda bure wewe dada. Akaja akasema dada ni mzuri sana. Dada wewe ni mzuri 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 sana.
Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu ndo mke wa Diamond Platnumz wa zamani, akacheka. Kwa maana yake huyu hapa nadhani amezarau. Ameona kwamba ni mwanamke ambaye hafai, kwamba huyu ndo mwanamke wa Diamond wa zamani au? Yakaja akasema yes, na wanenda kamwambie. Na kaimbiwa yeye huo wimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba dui la wabongo. Huyu akaja akasema Sara anajiita Sara Macho TV. Haya bwana. Sara akamwambia kwamba kipenzi changu. Huyu akaja akamwambia miss you so much. Kwa sababu kwamba Sara akamwambia kwamba miss you zaidi kipenzi changu, umenitenga sana, sioni backup. Sara akaja, huyu Sara Macho akaja akasema kwamba naanzaje kukutenga jamani. Sara akaja akasema sawa kipenzi changu, still waiting you. Mwingine pia akaja akasema miguu tu mimi hoi. Huyu akaja akasema umeona yani miguu tu. Huyu akaja akasema kwamba ni mizuri sana walai. Kwamba bwana ametamani miguu yake, ni mizuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba walio zoom, kwa walio zoom weka like hapa. Huyu akaja akasema tuzoom wapi, kwenye mchanga? Huyu akaja akasema Sara sio kweli, uswazi ulihamia tu, lakini wewe sio wa uswazi aisee, hufanani kuwa uswahilini. Huyu akaja akasema shangazi kama shangazi. Huyu akaja akasema hujawahi kuniangusha Sara, katika emoji ya makopa. Huyu akaja akasema yes, you can. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz akurudie tu, maana wewe na Zuchu hamna tofauti. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz amrudie tu Sara, kwa sababu Sara na Zuchu hawana tofauti yoyote ile. Sasa kama hawana tofauti maana yake amrudie ili iweje sasa? Kwa sababu mtu anamrudia kama ana tofauti, maana yake kama Sara let's say angelikuwa mzuri basi watu wangesema Diamond Platnumz amrudie Sara kwa sababu Sara ni mzuri. Sasa huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz akurudie tu kwa sababu wewe hauna tofauti na Zuchu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.